Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: serikali za Kenya na Marekani zitia saini mkataba ulioratibiwa wa usafirishaji mizigo angani baina ya mataifa hayo mawili. Baadaye kampuni ya ndege ya Qatar yasema inafanya mashauriano na kampuni ya ndege ya kitaifa ya Rwanda. Tunakujuza zaidi. Alafu kisha tunaangazia hali halisi ya sekta ya kilimo cha kahawa, huku baadhi ya wakulima wa zao hilo nchini Tanzania wakiachana nalo na kugeukia zao la parachichi. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo popote ulipo, karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. Naam, haya ni makala yanayoangazia taarifa zinazokuhusu uchambuzi wa kina wa taarifa kutoka barani na kimataifa pamoja na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Mapema wiki hii serikali ya jimbo la Lagos huko Nigeria lilipiga marufuku shughuli za pikipiki haswa zile za kibiashara zinazojulikana kwa jina Okada au keke mjini humo. Kumekuwa na maandamano kupinga hatua hii Jumatatu wiki hii, ambapo ripoti kutoka Sahara inaashiria kuwa maafisa wa polisi walikuwa wakitumia bunduki kuwatawanya waandamaji waliokuwa wakitaka kurejelea shughuli zao za kibiashara. Na sasa kumekuwa na maoni mseto kutoka kwa umma kuhusiana na swala hilo. Yuli Edochi anauliza serikali hiyo ya jimbo iwapo imefanya mipango ya kuhakikisha waendeshaji pikipiki watakavyojipatia riziki yao pindi marufuku hiyo itakapotekelezwa. Sasa marufuku kama hiyo imewahi kutekelezwa hapa Kenya mjini Nairobi mwaka jana kutokana na sababu sawa na hizo zikiwa za kiusalama na kukosa kufuata sheria za trafiki. Sasa japo shughuli kama hizi zinapigwa marufuku, hela kazi nyingi hupotea. Sasa kampuni ya pikipiki ya Opia huko Nigeria ilichangisha dola milioni 200 fedha za uwekezaji, huku ile ya Max Okada ikichangisha dola milioni 8.1. Sheria kama hizi huenda ikafanya uwekezaji kama huu kupotea. Sasa je, uwepo wa msongamano wa magari na ukosefu wa njia mbadala huathiri vipi biashara yako? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa njuga zao kuhusiana na swala hili, tusikize.
Na ukiwa unafanya biashara katika jiji la Dar es Salaam, kila siku una changamoto ya kutokufika kwa wakati kwenye vikao, una changamoto ya kupata hasara kwa sababu huwezi kutoa huduma kwa wakati na ya kupoteza muda. Na ili ufanye biashara yako kwa usahihi, unatakiwa kuamua sana unafanyia wapi biashara yako na unaepukaje msongamano uliopo. Kwa msongamano uliopo Dar es Salaam hauna mbadala mkubwa. Serikali inajaribu kuleta mbadala wa msongamano uliopo.
Mji wa Nairobi unapoteza bilioni ama dola bilioni 1 kwa mwaka kwa sababu ya hii msongamano ambayo tuweza kuona. Na utapata kwamba watu hawana njia mbadala ya kutumia ili kuweza kusafiri hapa na pale katika mji wa Nairobi.
Kupata tathmini ya kina kuhusu suala hili, nimezungumza naye mkuu wa operesheni na mikakati katika kampuni ya kuagiza teksi ya Taxify nchini Kenya, Elias Brian Kokonya. Nilianza kwa kumuuliza iwapo ni kweli wakati serikali za Afrika zinaposema kuwa pikipiki huongeza utovu wa kiusalama na kwamba hazifuati kanuni. Tumsikize.
Ni ukweli kwamba wakati mwingine wa pikipiki husababisha utovu wa usalama na tumeshuhudia hayo hapa Nairobi na vile vile kule Nigeria, lakini hiyo isiwe sababu ya serikali kuweza kupiga marufuku usafirishaji wa pikipiki na katika miji ya Nairobi na Lagos. Yeah.
Unaona suluhu iko wapi haswa?
Serikali inafaa izingatie kwanza ajira inayosababishana na usafirishaji wa bodaboda na vile katika miji ya Nairobi na Lagos. Lakini wakati ambapo serikali inafikiria kwamba usafirishaji huu unaleta utovu wa usalama, inafaa tuweze kuregulate, tusipige marufuku kabisa usafirishaji wa usafiri, kwa sababu bodaboda huleta ajira, husababisha familia nyingi sana zinategemea usafiri wa bodaboda. Sisi kama watumizi wa bodaboda pia ukipiga marufuku usafiri huu inamaanisha kwamba sisi tunapoenda kazini pia tunakosa usafirishaji unaweza kutufikisha pale kazini mapema na pia katika njia inayofaa.
Ukikadiria kiwango cha hasara kinachotokana na marufuku kama hiyo, athari kwa biashara ni gani zaidi?
Athari haiko tu katika biashara, iko pia katika uchumi, kwa sababu hawa watu wanatengeneza pesa. Wanapofanya biashara hii wanaleta pesa, na wanapopata pesa, pesa hizi zinaweza wasaidia katika kukuza familia zao, kununua bidhaa ambazo pia zinapigwa ushuru, na pesa hizi eventually huwa zinaenda katika mifuko ya serikali pia katika njia moja au nyingine.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia ambapo serikali za Kenya na Marekani zimetia saini mkataba ulioratibiwa na wa usafirishaji mizigo angani ambao sasa utaruhusu makampuni ya ndege kutoka nchi zote mbili kusafirisha mizigo moja kwa moja na pia kuhudumu maeneo ya mizigo katika nchi husika. Mkataba huo uliowekwa saini na waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia na Manisha Singh ambaye ni katibu msaidizi wa uchumi wa biashara wa Marekani. Alafu kampuni ya ndege ya Qatar inasema kuwa inafanya mashauriano na kampuni ya ndege ya kitaifa ya Rwanda ya Rwanda Air ili kumiliki asilimia 49 ya hisa za kampuni hiyo. Rwanda Air inamiliki asilimia 99 hisa zinazomilikiwa na serikali ya Rwanda. Hii inajiri mwezi mmoja tu baada ya Qatar Airways kukamilisha makubaliano ya mkataba na serikali ya Rwanda kumiliki asilimia 60 ya hisa za uwanja wa ndege wa Bugesera unaotarajiwa kukamilika mwaka 2022. Rais wa Malawi Peter Mutharika amekosoa uamuzi uliotolewa na mahakama ya kikatiba hiyo Jumatatu wiki hii uliotoa uamuzi wa kura kufanyika tena, akisema uamuzi huo ulikuwa na dosari zinazotakiwa kurekebishwa. Akiongea kwa mara ya kwanza tangu uamuzi huo, Mutharika alishtumu mahakama kwa kuhujumu demokrasia ya taifa hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayeangazia hivi punde athari ya kushuka kwa zao la kahawa barani Afrika na jinsi wakulima wanavyokabiliana na hilo. Naam, tukisonga mbele, Wizara ya Fedha nchini Kenya sasa imependekeza biashara zote za zao la kahawa kutekelezwa na mamlaka ya masoko ya mtaji CMA. Hatua hii inalenga kukabiliana na ukiritimba ambao umedhibiti biashara hiyo na kusababisha wakulima wa kahawa kuwa na mapato duni. Katika mapendekezo hayo, wakulima wamekuwa na uwezo wa kuuza zao lao moja kwa moja kwa wanunuzi wa soko la kimataifa au katika mnada wa kahawa mjini Nairobi ambao unadhibiti asilimia 85 ya biashara hiyo kila wiki. Uzalishaji wa kahawa nchini Kenya na Tanzania umekuwa ukishuka katika miaka hivi karibuni. Serikali ya Tanzania inakadiria kuwa uzalishaji wa kahawa msimu huu utashuka na kufikia tani 50,000 ikilinganishwa na tani 68,000 za kahawa zilizouzwa nje ya nchi msimu uliotangulia. Kufikia mwaka 2000, sekta ya kahawa ilikuwa inachangia asilimia 5 ya mapato ya kigeni ya Tanzania, tofauti na ilivyo sasa. Na kwa sasa naungana naye Paul Magacha ambaye ni mkulima wa kahawa ambaye pia ni mwanzilishi wa Mag Coffee. Karibu katika Mitikasi Leo.
Asante.
Naam, mtazamo wako ni upi kuhusu pendekezo la Kenya kudhibiti sekta ya kahawa?
Kwa maoni yangu mi naona hiyo ni hatua mzuri sana ambayo serikali imechukua. Ila kutakuwa na changamoto kwa utekelezaji. Kwa vile hakuna kwa lugha ya Kiingereza ile wanasema framework in place ya kuanza kuexecute hiyo kuexecute that directive. Yes.
Unaona hili itaimarisha sekta nzima ya kahawa?
Kukiwa na msukumo kutoka kwa serikali itaimarisha. Changamoto kubwa kwa mkulima ni pale shambani. Yeah? So mkulima anafaa ashughulikie zao lake vizuri ndio aweze kupata mazao mazuri. Yeah? Kwa sababu mambo na kahawa ni uzalishaji alafu upate pia grade iliyo ambayo iko sawa. So bila kupata hizo vitu mbili sawa, ukienda kwa soko then itakuwa ngumu kupata bei ambayo ungeitarajia ile mzuri. Yeah.
Baadhi ya wakulima kwa sasa tunaona wanaachana na zao la kahawa, wanaingilia mazao mengine. Wewe kama mkulima Magacha, hili linakugusa vipi?
I think hilo sio suluhisho.
Hiyo mi naweza sema ni sio suluhisho. Suluhisho ni kurudi katika hili swala lote la ukuzaji wa kahawa na kuangalia changamoto ziko wapi, tunaweza jishughulikia. Alafu kwa sababu tukisema tunaingia kama maparachichi, kuna sehemu zingine parachichi haziwezi fanya vizuri ambapo kahawa inamea. Pia maparachichi pia yako na challenges zake ama changamoto zake pia. Yeah. So mi kwa maoni yangu naona hiyo si suluhisho, ni serikali iweke programs in place ya kuengage youths waweze kuembrace ukuzaji wa kahawa na wapate hiyo support ya kushughulikia kahawa kutoka shambani mpaka iweze kufika sokoni. Yeah.
Shukran sana Magacha kwa tathmini hiyo.
Thank you.
Naam, baadhi ya wakulima wa kahawa mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania wanachana na zao la kahawa ambalo limewahi kuwa msingi wa uchumi wa mkoa huo kwa muda mrefu sasa, wakigeukia zao la parachichi ambalo wanasema halina gharama kubwa kulitunza. Mwandishi wa BBC Egan Sala ametuandalia taarifa hii.
Maandalizi ya shamba jipya la parachichi, shamba ambalo awali lilipandwa kahawa.
Nilipenda kahawa sana, lakini kwa kweli haiwezekani kuendelea na zao la kahawa. Unakuta unatumikia kahawa lakini hupati kipato pale.
Wazee ndio wanasema walijenga, walisomesha watoto. Sasa baada ya sisi kuendelea endelea, hapana, tumeona gharama ni ghali. Wao walikuwa wanapata dawa bure kwa kukopewa. Saa nyingine kazi naenda Kiuringi kule unaambiwa ungojee hela, saa nyingine zinarushwa, madeni ya KNCU yanakata hela ya mkulima. Kwa hiyo mimi kwa kweli sikuona la kujivunia kwenye kahawa.
Kwa hiyo eneo hili mpaka kule juu, mpaka na jirani yangu huko juu ni maparachichi, hamna kahawa tena.
Kwa maandalizi haya basi, huenda mwezi mmoja ama zaidi unaokuja, kile ambacho kitakuwa kimepandwa katika shamba hili si kahawa tena, bali ni parachichi. Akinukuliwa na vyombo vya habari vya ndani mwaka wa 2018, kaimu mkurugenzi wa bodi ya kahawa wakati huo alisema wanatarajia uzalishaji kuporomoka kutoka tani 50,000 hadi tani 43,000 kwa msimu wa mwaka wa 2017 2018. Na kutokana na jitihada za BBC kutaka ufafanuzi kutoka kwa bodi hiyo kugonga mwamba, ilimtafuta mchumi na mtaalamu wa kilimo Lucas Malembo.
Tanzania tulikuwa tunapata fedha za kigeni kwa sehemu kubwa kupitia zao hili, lakini umefika wakati kilimo kinapaswa kifanywe kisayansi. Kilimo ni sayansi. Tumelima kwa sehemu kubwa kahawa. Je, udongo wetu bado una rutuba ya kuzalisha kahawa? Mbegu tunazotumia bado ni mbegu bora? Lakini pia wakulima wanapata elimu stahiki ambayo inaendana na mahitaji ya sasa ya zao hili.
Naam, natibu mwisho mwa Mitikasi hii leo. Mola akiridhia, tupatane tena.